Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Wa mwanzo aliyewatahadharisha watu wa bid'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sio al-Imam al-Mujaddid wala sio Sheikh Rabi wala sio mwingine. Mtu wa mwanzo aliyewatahadharisha watu wa bid'a ni Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe. Bal awwalu man hadhara minhum, bali wa mwanzo yule ambaye amewatahadharisha hao watu wa bid'a Rabbuna tabaraka wa taala, ni Mola wetu Allah tabaraka wa taala. Wabayyana nawayahum sayyi'ata, na Allah akabainisha nia zao mbaya, makusudio yao mabaya. Ahlul ahwa, watu wa matamanio, samahum salafu ahlal ahwa, wakawaita hao wema waliotangulia kuwa ni watu wa matamanio. Liannahum yattabi'una ahwaahum, kwa sababu wao wanafuata matamanio yao. Wal ayatu hadhihi, na aya hii allati dhammahumullahu fiha, aya ambayo Allah amewasimanga watu hao ndani ya aya hii. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna. Unzur, wetazama, bayyana su'a qasdihim, Allah amebainisha katika aya hii uovu wa makusudio yao, ubaya wa makusudio yao. Wa annahum yattabi'una alhawa, na kwamba wao wanafuata matamanio yao. Fayattabi'una ma tashabaha minhu, wao wanafuata yale ambayo yametatiza katika hiyo Qur'an, ibtighaa alfitna, kwa lengo la kutafuta fitna, wa ibtighaa ta'wili, na kwa lengo la kutafuta maana yake halisi. Fahum yatakassaduna alfitan, kwa hiyo wao makusudio yao wanakusudia fitna. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa kafahamu makusudio yao mabaya, yeye akasema fa idha ra'aita alladhina, wewe utakapowaona alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu, wale ambao wanafuata yale ambayo yametatiza katika hicho kitabu, fa ulaika alladhina samma Allahu, hao ndio ambao Allah amewataja katika aya hiyo, fahdharuhum, nyinyi tahadharini nao. Waqad wallahi, na kwa hakika naapa kwa Allah, hadhara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minhu, Mtume amewatahadharisha watu hawa. Wallahu hadhara minhu, na Allah tabarak wa taala akawatahadharisha wao. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadha alhadith, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewatahadharisha katika hadithi hii, hadithi ya mama Aisha. Wa fi hadithi Jabir alladhi dhakara, na katika hadithi ya Jabir ambayo kwamba Jabir ametaja katika hadithi hiyo, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana idha khataba, Mtume alikuwa katika utaratibu wake mara nyingi anapohutubu, yani kila khutbatin, anapohutubu kila khutba takriban mara nyingi, yaqul, Mtume alikuwa akisema amma ba'du, ama baada ya hayo, fa inna asdaqal hadithi kalamullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah. Kana yaqulu hadha fi kulli khutba, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyasema hayo katika kila khutba. Ma kana amamahu ahlul bid'ah. Tazama, Mtume sallallahu alaihi wasallam anayazungumza haya, lakini mbele yake hawakuwepo watu wa bid'ah, la jahmiya, si jahmiya, wala mu'tazila, wala mu'tazila, wala sufia, wala khawarij, wala hawakuwepo masufi wala makhawarij. Ma kana yujadu ahadun min hadhihi al-asnaf, hapakupatikana yoyote katika hao, katika watu wa sampuli hizo. Walakin Allah, lakini Allah tabarak wa taala akhbarahu, Allah amempa habari mtume wake. Habari gani? Anna hadhihi alfiraqa, ya kwamba vikundi hivi Jahmiya, Mu'tazila, Sufia, Khawarij, Rawafid, vikundi hivi satansha, vitakuja kutokezea, wasatutibu hadhihi al-umma, na vikundi hivi vitakuja kuleta tabu katika umma huu. Wasatutibu almuslimin, vikundi hivi vitakuja kuwatabisha Waislamu. Fahadhara minhum fi hadha alhadith, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amewatahadharisha watu hao katika hadithi hii. Wahadhara minhum, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatahadharisha watu hao fil hadithi alladhi rawathu Aisha tu, katika hadithi ambayo ameipokea hadithi hiyo Aisha radhiyallahu ta'ala anha, walladhi suqnahu lakum anifa, na katika hadithi ambayo tumekusimulieni hivi punde. Wahadhara min alkhawarij, na Mtume amewatahadharisha makhawarij. Alkhawarij, hawa makhawarij dhallu fil hakimiyya, wao wamepotea katika jambo la hukumu. Kwa nini? Kwa sababu wanasema wao la hukma illa lillah, hakuna hukumu isipokuwa hukumu ni ya Allah. Kama tutakavyoona ni neno la haki, lakini walikuwa wanakusudia ndani yake batil, kama alivyobainisha Ali radhiallahu ta'ala anhu. Imamuhum Dhul Khuwaisira, kiongozi wao alikuwa ni Dhul Khuwaisira. Kana dafi'uhu fil i'tiradi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam almala, yani kilichomsukuma Dhul Khuwaisira Kikamchochea Dhul Khuwaisira fil i'tiradi ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika kupingana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumvunjia adabu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almala ni mali tu basi, hakuna kitu chingine. Yataallaku, mali ambayo ilikuwa ikifungamana biljanibi liqtisadi, katika upande wa uchumi, min alislam, katika Uislamu. Falamma fataha Allahu Hunaina, kadhia yake ilikuwa ni hivi: wakati Allah alipoifungua Hunain ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huzimat juyushul kufri, na yakashindwa makundi ya ukafiri, kahawazin, kama vile makundi ya Hawazin, wa ghairiha, na makundi mengine yasiyokuwa hayo. Ghanima almuslimuna ghanaima kathira, wakapata Waislamu ngawira zilizokuwa nyingi. Fa'ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisakha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa akawapa baadhi ya watu bisakha, kwa mafungu makubwa. Ndio maana ya sakha, eh? Sakha kwa maana alitoa kwa fungu kubwa. Mi'atan min al-ibli, ngamia 100 li fulani, akimpa fulani, wa mi'atan min al-ibli li fulani, kisha anachukua ngamia wengine 100 anampa fulani. Li Abi Sufyan, Mtume sallam akampa Abu Sufyan, wa li Aqra ibn Habis, na akampa Aqra ibn Habis. Faqala Dhul Khuwaisira, akasema Dhul Khuwaisira, hadhihi qismatun, hichi ni kigawanyo, ma urida biha wajhu Allah, wallahi katika kigawanyo hichi hapajakusudiwa uso wa Allah tabaraka wa taala. Ittahama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tazama, akamtuvukia adabu, akamtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha imamul khawarij, huyu ndiye imamu wa nani? Makhawarij. Fajaa Abdullah ibn Mas'ud, akaja Abdullah ibn Mas'ud, fa akhbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akampa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Dhul Khuwaisira kazungumza maneno haya. Faqala Umar, akasema Umar, ya Rasulullah da'ni adribu unuka, anazungumza maneno haya. Tazama ghaira ya masahaba kwa Mtume sasa, niache Mtume sallallahu alaihi wasallam, adribu unuka, nikaikate shingo yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimzuia. Waqala Khalid kadhalik, Khalid naye akasema mfano wa maneno kama hayo. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema da'ahu, hebu mwacheni, fa inna lahu ashaban, kwani huko mbeleni huyu atakuja kupata wafuasi. Yahkiru ahadukum salatahu ma'a salatihi, mmoja wenu nyinyi atakuja kuidogesha swala yake ma'a salatihim, akiitazama swala yao. Wasiyamahu, na mmoja wenu nyinyi ataidogesha funga yake ma'a siyamihim, kwa kuitazama funga yao hawa. Yaqrauna alquran, wao sifa yao watakuwa wanaisoma Qur'ani kweli kweli. La yujawizu taraqiyahum, lakini Qur'ani itakuwa haivuki katika mishipa yao ya shingo. Qur'ani ile ambayo wanaisoma haitavuka hata zile shingo zao kupanda kuelekea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuwa juu ya arshi yake. Yamrukuna min ad-din, wao watakuwa wanatoka katika dini, kama yamruku sahmu, kama vile ambavyo unavotoka mshare min arramia, katika nini? Katika upinde. Kanu ubadan zuhada, hawa walikuwa ni watu wa ibada kweli kweli, zuhada, tena watu ambao waliokuwa ni wenye zuhudi kweli kweli, kwa maana wanaipa nyongo dunia kweli kweli, hawana mfano. Yaqrauna alquran, wanaisoma Qurani. Yaqumuna bihi al-laila, wanasimama nayo hiyo Qurani usiku. Wayasumuna an-nahar, na wao wanafunga mchana. Usiku wanakesha na Qurani, wanaswali sana, kadhalika mchana wanafunga. Wa kanat aqaiduhum sahihatan, na zilikuwa itikadi zao ni za sawa. Kanu, wao walikuwa ma indahum, hawana ta'tilun lisifat, jambo la kuzikataa sifa za Allah tabaraka wa taala. Ma kanu jahamiyatan, wao hawakuwa jahamia. Ma kanu ubada kuburin, hawakuwa ni wenye kuabudia makaburi. Kana indahum tauhidun, wao walikuwa wana tauhid. Lakin dhallu, lakini wao wamepotea fi janibin wahidin min alislam, katika upande mmoja au mtazamo mmoja wa Kiislamu. Wa huwa alhakimiyya, wao walikuwa msimamo wao wanasema la hukma illa lillah. Qala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib waliposema Khawarij maneno haya akasema kalimatu haqqin, kwa dhati kabisa hili ni neno la haki, urida biha batilun, lakini pamekusudiwa katika neno hilo batil. Wao walikuwa wanakusudia kupambana na watawala, si kwamba wao wanakusudia kwamba waje wasimamishe hukumu za Allah. Wao wanachokitaka kupambana na watawala, wao wanachokitaka kwa wao ni kupambana na watawala.